This is a president who has equated neo-Nazis with those who protest against them in Charlottesville.
And he can't look all Americans in the face and justify why this country is throwing them in cages.
This is a disruptive distraction from the issues of care, concern, and consequence to the American people.
Many members of Congress have called for his impeachment because of his utter disregard and disrespect of the United States Constitution.
Hayo ni baadhi tu ya maoni ya wawakilishi wanawake wanne ambao walizungumzwa na Rais Donald Trump kwamba warejee makwao. Hii ni Washington Bureau. Mimi ni Idi Ligongo. Rais wa Marekani Donald Trump na washirika wake ndani ya bunge la Marekani wiki hii walikuwa katika hali ya utayari kujibu ukosolewaji unaoelekezwa kwao mara baada ya Rais Donald Trump kutoa ujumbe wa Twitter ukiwaeleza wawakilishi wanne wa Marekani warejee makwao. Wawakilishi hao wanawake wanne, watatu wamezaliwa hapa Marekani na mmoja amepata Umarekani wa kuandikisha, ambapo watu mbalimbali wamekuwa wakikosoa ujumbe huo wakieleza Rais Donald Trump matamshi yake yameonyesha ubaguzi. Tupate taarifa zaidi.
Akiwa huko White House, Rais Trump aliendelea kusisitiza maoni yake ya awali ya kuwasihi wanawake wanne wawakilishi katika bunge kwa tiketi ya chama cha Democratic kuondoka nchini kama wanahisi hawana furaha.
You look at what they've said. I have clips right here.
Umeona walichokisema, nina sauti zao hapa. Jambo baya sana, taarifa ambazo si nzuri hata kidogo kuhusu nchi yetu, kuhusu Israel na wengine. Ni juu yao, wanaweza kufanya wanachotaka, wanaweza kuondoka, wanaweza kubaki, lakini ni lazima waipende nchi yetu na ni budi wafanye kazi kwa ajili ya nchi yetu.
Maoni ya Trump yaliwalenga Wademokrats wanne ambao si wazungu, ambao wamekuwa wakimkosoa wakisema ni mbaguzi na mwenye upendeleo.
This is a president.
Kiongozi wa Democrat katika baraza la Senate Chuck Schumer anasema,
I think what President Trump did.
Nadhani alichokifanya Rais Trump kwa kweli ni dharau kubwa. Kuigawa Marekani si jambo ambalo rais yeyote amelifanya.
I've personally been told that. Go back to where you came from.
Kulikuwa na kelele kubwa kutoka kwa wagombea kadhaa wa urais kwa upande wa chama cha Democratic, ikiwa ni pamoja na makamu wa rais wa zamani Joe Biden ambaye alikuwa akifanya kampeni yake huko Iowa.
There has never been a president.
Hajakuwepo rais katika historia ya Marekani ambaye amekuwa akionyesha wazi ubaguzi wake na mgawanyiko kama huyu. Fikiria kwingineko duniani wanasemaje?
That's most unfortunate.
Baadhi ya Warepublican walizungumza na kumshutumu rais kwa kujaribu kuigawa nchi.
I wish we'd have moved past it, but I'm
Na tamani kama tungeweza kusonga mbele baada ya hili. Nina wasiwasi kwamba kile ambacho maoni yake yamekuwa yakizungumziwa, tuko katika aina fulani ya mgawanyiko ambao unaleta uharibifu kwa ari yetu ya kitaifa.
Omar minimized the September 11th attacks on our homeland, saying some people did something. I don't think so.
Warepublican wengine wameamua kukaa kimya au kukaa kimya kuhusu hili jambo. Seneta wa Republican Mitch McConnell amesema kwamba ni wakati wa viongozi wote waongee kwa upole.
Well, the president's not a racist.
Rais sio mbaguzi, narudia. Rais si mbaguzi, na haya mazungumzo yanayoendelea sio mazuri kwa nchi yetu.
Mbunge wa New York Alexandria Ocasio-Cortez ni miongoni mwa wabunge wanne ambao wamelengwa na rais. Amewasihi wa Marekani kutoyumbishwa na mashambulizi ya rais.
And so the first note that I want to tell children across this country.
Kitu cha kwanza ambacho nataka kuambia watoto wote nchini, vyovyote hivyo rais anachokisema, mjue kama hii ni nchi yetu na ya kila mtu.
Mapambano ya karibuni kati ya rais na Wademokrat huenda ikawa ni mwanzo wa kampeni ya uraisi mwaka ujao. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran kwa kuwa nami wiki hii. Mimi naitwa Idi Ligongo, na usikose kuwa hapa hapa wiki ijayo kujua kile kinachotokea hapa Washington.